Miaka yote hiyo, miaka 14, huyu mama hajapata haki yake. Mpaka saa hii leo inaahirishwa kwa sababu gani? Mbona kesi zingine tunaziangalia sisi wamama, tunafuatilizia habari, tunafuatilizia mitandao. Mbona hizi kesi zingine mnaziamua kwa siku 2 tu ama miezi 2? Hii kesi ya huyu mama ndio hamwezi kuiamua. Hatutaki, tunataka haki yake. Hatutaki, tunataka haki ya mama Nur Jezan. Mbona kesi nyingine hii ya juzi mumeamua ndani ya miezi 2? Hii ya huyu mama peke yake ndio mnaifuatilia.
Usilie mama, haki itatoka.
Nur Jezan power.
Mama.
Tuko hapa na masikitiko makubwa, tena makubwa sana. Inatutia unyonge sisi kina mama kuona sisi hatuna haki kabisa, kwa sababu sisi ni kina mama na sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na haki isimame, lakini tunaonekana kuwa sisi tunafanywa wanyonge, tena wanyonge wa hali ya juu sana. Na tuko Kenya hii tunasema kipaumbele apewe mama, lakini tunaona kipaumbele hatukupaa kina mama. Kina mama, Nuru, Nuru power! Nuru power!
Power!
Nuru leo ilikuwa ni siku yake, kesi isikizwe na tupae majibu na iwe judgment kabisa. Ndio hali tulioambiwa, lakini ilivyokuja hapa tunaonesha hata koti haijaamua haki, kwa sababu kila siku tunakuja na kurudishwa tukiambiwa Diamond Trust hawajakuja, maloya yao Diamond Trust hawajakuja. Kwa Diamond Trust ishajulikana ni madhalimu na ni wezi, watakuja vipi? Watatoa mastaabisho gani kuonesha kwa wao wamechukua hizo pesa? Umenisikia? Mwenye kuumia zaidi ni Mama Nur na watoto wake, na sisi kina mama kuacha makazi zetu kuja kufuatana hapa kuangalia haki isimame. Hii koti yataka iwe na imani na iangalie sisi kina mama chini twaja kufanya nini, wajue kuwa twamtetea mwenzetu, twajua shida ya mama ni mama, na mama mwenyewe kuwa ni mjane, shida zote zimemsimamia. Ni lazima hii kesi tarehe 2 tukija tena tusiambiwe tena maneno yote. Kama koti iamue watoe warrant of arrest ama waangalie kichochote, ni wao ni ndio majaji, lakini sisi tunasikitika na majaji hawa wanaoturudisha na kwenda kila saa na ni Diamond hawataki kuja. Kwa hivyo mimi jambo langu leo nasema tunalia kilio na tutalani hawa watu walioko nyuma kuisukuma hii kesi irudishwe nyuma kila siku. Mwenyezi Mungu atawalani na siku kubwa leo ya Jumatatu, na wengi wetu wamefunga hapa inshallah, na dua zile tulizisoma tukakesha kusoma dua, inshallah laana itawarudia waliokuwa nyuma ya hii kuisukuma nyuma. Asante.
Nur Jezan power!
Power!
Nur Jezan power!
Power!
Nur Jezan power!
Sheikh Bakor, tia neno Sheikh Bakor.
Kulingana na matokeo ya koti leo, jina langu ni Abdullah Bakor. Nur Jezan, she's my cousin sister. Matokeo ya koti leo tarehe 11 ilikuwa kwamba Diamond Trust manager hakuja wala wakili wake hakuja wala hakuna mtu represent yoyote katika benki waliokuja. Kwa hivyo imeonelea kwamba apewe summons mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 ndio aje. Kama hakuja hapo, koti itaamua itafanya nini. Shukrani.
Mpishe mimi.
Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya. Mimi nataka nizungumze hivi. Amani ni mama wa haki. Katika taifa kuwa na amani na lazima kuwe na haki. Hii kesi leo meneja wa DTB hakuweza kufika mahakamani, na si leo, hiyo imekuwa ni desturi yao. Lakini nataka niulize hivi, hii ni nchi na nchi ina katiba na nchi ina viongozi. Kati ya serikali, kati ya vyombo vya serikali, mahakama na DTB, ni nani ambaye ana uwezo mkubwa ndani ya nchi yetu? Kama DTB wao wanataka sisi wananchi ili sisi tuwekeze katika benki yao, na wanataka kuwa na stakabadhi na wawe na vibali vya serikali. Leo wanavunja amri na kudharau mahakama. Kila wakiitwa hawataki kuja mahakamani, kila wakiitwa hawataki kuja mahakamani. Nataka nizungumze na Wakenya wote, hawa DTB waangaliwe, waangaliwe. Kwa nini Nur Jezan wamdhulumu? Kama wao kweli wanamdai marehemu Anwar Bayusuf ile loan, Walete stakabadhi kotini. Mbona hakuna stakabadhi na wakiitwa hawaji? Lakini waliweza kumfuata yule auctioneer wakampa zile document, ile nyumba ikawekwa kwenye gazeti. Hii ni nchi na nchi na serikali. Kwa nini wanatumia mabavu? Kwa nini kuna watu ni macartels wanamdhalilisha Nur Jaizan, na Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo? Tunasema hivi sisi wanaharakati, tunaomba mahakama tarehe 2 Disemba wachukue hatua kali. Hatutakubali mahakama idharauliwe na DTB. Hata kama DTB kuna sijui macartels kuna nani, hii ni nchi na nchi na sheria. Kwa hiyo tunaomba mahakama tarehe 2 Disemba hii kesi waimalize. Ikiwa meneja wa DTB ameitwa kotini na atadharau tena mahakama, basi achukuliwe hatua kali. Wangapi wamechukuliwa hatua? Ni watu wangapi wamechukuliwa hatua?
Wengi sana.
Kwa hiyo tunataka haki kwa huyu Nur Jaizan, ni mama mjane na ni Mkenya mzalendo. Tunaomba mahakama na tunamwambia Chief Justice Mama Martha Koome aliingililia hili jambo. Hatuwezi kubali dhulma iendelee. Nur Jaizan power!
Power!
Nur Jaizan power!
Power!
Nimejikaza kwa muda mrefu sana, nimekuwa sitaki kuzungumza. Jina maarufu katika utetezi naitwa mimi, na nimekuwa nikijikaza kwa muda mrefu sana nisizungumze, lakini kufikia leo najikuta mwili wangu hauna nguvu, miguu haiwezi kusimama, mikono haiwezi kushika, kwa sababu tumefika mwisho. Mara ya mwisho tulikuwa hapa kotini tarehe 26 mwezi wa 9, tukapawa tarehe ya leo. Tumekuwa tukijiandaa, tumekuwa tukimuomba Mungu, tumekuwa tukiitaradhia mahakama, tumekuwa tukiomba mahakama imfikirie huyu mama mwenye ambaye kuwa ni mjane, mwenye mayatima. Hawa watoto watasoma vipi ikiwa pesa zake zimezuiwa, ikiwa haki yake imezuiwa? Kisha tunajua vizuri sana kuwa DTB wamekuwa wakiitwa kotini na hawafiki. Kwa nini hamwangalii yule ambaye kuwa ni mhalifu? Huyu mama amekuwa akiwakilisha mawakili wake wanafika kotini, wale wengine hawafiki. Hiyo inatuonesha nini? Mahakama ya Kenya mnatuambia nini sisi kama wananchi, sisi kama kina mama? Ndio maana kina mama wengi sana wanaishia watoto wao kuingia barabarani wakizunguka wakiombaomba. Tunataka Kenya iende hivi, watoto waingie barabarani wakiombaomba, ili hali wazazi wao wamewaachia kipato ambacho kwa kinafaa kiwafae. Lakini unapata banki moja ambayo kuwa hatujui imesimamiwa na nani ama imezibwa na nani ama inakuwa shielded by who kuhakikisha kuwa huyu mama apati haki yake. Jamani, tunavyoendelea sivyo. Tunaomba haki ya huyu mama ifuatiliwe. Mama amekuwa akijitoa, anafika mahakamani kwa muda alioambiwa na koti afike, lakini wale wengine hawafiki. Je, koti mnafaa mfanye nini tukifikia hapo? Wengine wakiwa wanakataa kuja kotini siku ambapo kwa mumewasamu waje kotini. What are you supposed to do? Don't you know that justice denied is delayed is justice denied? Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini mnamuumiza huyu mama na watoto wake? Mnatarajia wanaishi maisha ya aina gani? Maisha waliokuwa wakiishi baba yao akiwa hai sio maisha wanaoishi leo. Kenya jamani, msitupeleke hivi, tunaomba. Mahakama yetu tunawaomba. Martha Koome, wewe ni mwanamke kama sisi, sikia kilio chetu kama wanawake wenzako. Muangalie mwanamke mwenzako huyu anadhulumiwa, anadidimizwa, tukiwa tunaangalia. Usiruhusu Mama Martha Koome hizi koti zako zilizoko chini zikatae kuangalia haki ya mama.
Kabisa.
Asanteni.
Shukran. Nur Jazan power! Nur Jazan power! Ngoja kidogo. Kwa majina naitwa Abu Muhsin, nafikiri watu wote wanielewa hapa. Mimi nataka kuuliza swali hili, DTB iko juu ya koti ama koti iko juu ya DTB? Mama Nur Jezani hawezi kuchoka. She's a fearless iron lady, atapigana na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Tarehe 2 tuko katika uga namba 8 kama kawaida, na tutapigana juu chini, na Mama Nur Jezani hawezi kuchoka kupigana na madhalim kama hawa, na sisi tutakuwa nyuma yake kama kawaida, na naomba inshallah Allah atatuokolea katika mambo haya. Vile ilivyokwenda hii kesi yatutia huku akitoa huku, acheza game za ping pong leo kesho. Sasa mimi nataka kujua CJ Koome yuko juu ya DTB ama yeye yuko chini ya DTB? Hayo ndio nataka kuyajua na kuomba Honorable CJ, twakuomba hii kesi isikizwe tarehe 2, maana in contempt of court na sasa imekuwa contempt again. Kwa nini chezewe hivi?
You are being called for a contempt. Alafu uje tena u contempt again. What is going on? We need a warrant of arrest hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Asante sana. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na tunaona wafuasi wote wa Mama Nur Jeizan leo walikuwa wamejitokeza kwa furaha, lakini tunaona kidogo hayakuenda vile alivyopangwa, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu na kuwaomba judiciary, tafadhali muweze kufanya kazi na vile vyombo vya dola vingine. Upande wa kule serikalini tunajua kuna upande wa kina DCI kwa uchunguzi, kuna upande wa polisi. Tafadhali tunawaomba muungane ili muweze kufanya hili jambo liwe rahisi. Kwa vile hawajatokea siku ya leo, sisi tunajua sheria ambayo inafuatwa ifuatwe hivi sasa ni wao wapewe summon, alafu wajieleze. Hata kama ni warrant of arrest pia ikitoka itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima na taadhima, judiciary pamoja na vile vyombo vingine vya dola vishikane ili tuendeleze ili gurudumu, ili haya maneno yaweze kuisha. Tunawaomba kwa heshima na taadhima.
Kwa majina naitwa Hadija Hamis Ali, niko hapa leo kwa masikitiko makubwa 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 sana mpaka nashindwa hata kujizuia. Tumekuja kwa madhumuni ya hii kesi ya leo, siku ya leo, tukijua leo ndio tutatolewa uamuzi wa mwanamke mwenzetu, mwanamke mjane aliye na mayatima, ambaye ana haki yake, haki ambayo inaweza kulea watoto wake bila kupitia matatizo yoyote katika hii dunia. Marehemu huko aliko akhera pia anasikitika kulingana anaona watoto wake wanavyotahabika. Leo mjane alee watoto kwa mazingira mabaya, iwapo baba yao ameacha kitu cha kuwalea wale watoto wakapitia mazingira mazuri, leo watoto waharibike wawe kama hii mambo yanayopitika sasa, watoto wa kileo kuharibika haitapendeza. Tunajaribu sana sisi kama kina mama kuwapa watoto wetu malezi mazuri, wapate malezi bora, lakini leo tunaona uzalendo hakuna, bado tuna mambo ya kikoloni. Wanawake kama sisi hatuna sauti ya kuongea kitu chochote, wala hatuna uhuru wa kusimama mahali popote, tunaonewa sisi wanawake. Hii haipendezi kabisa. Tunaomba serikali iingilie kati hili jambo la kusisitiza koti la kuwapa hatia yoyote itakayowezekana hawa watu wa bank, ili waweze kufuatilia ratiba na maelezo kamili, uwezo utolewe uwezekane kwa huyu mama kupata haki yake. Jamani, mheshimiwa mama mwenzetu Martha Koome, tunakuomba kwa masikitiko na huzuni zilizojaa ndani ya nyoyo zetu. Mpaka dakika hii ya sasa tunaumia, wengine tumetoka mahali mbali, tuko kama wajawazito, tunazurura mabarabarani kwa sababu ya jambo kama hili. Tumesikitika sana jamani, asanteni. Serikali ingilie hili jambo kati.
Maria, sogea Maria.
My name is Maria Fernandez, and I'm here in support of Nur Jeizan. It's very unfortunate. We were told today that we were coming for judgment. Unfortunately, that never happened. Nur Jeizan is a mother and she's a widow, and we are expecting something to be done. We are pleading with the judiciary to kindly, we have full trust in you that you'll come through for us come December 2nd, because we were told that it has been postponed up until December 2nd. So we know come December 2nd, we are going to get a judgment. Let justice be served for Nur Jeizan. Thank you.
Thank you.
Kwa majina naitwa Shamim.
Nataka haki ya Nur DTB.
DTB must go! DTB must go! DTB must go! DTB must go!
Lazima walete document.
Kwa majina naitwa
Hatuwezi kukubali haya.
Angalia, twasema hivi, sisi tunachukua tunasema koti inachukua hatua zake na wanajua sheria zao, lakini tunasema DTB ni wadhalimu na ni warongo, hawana document. Kama kweli wangeleta document. Kwa hivyo tunasema Central Bank ichukue hatua, ifunge DTB. DTB must go.
DTB must go. DTB must go.
DTB
DTB must go. DTB must go.
DTB must go.
DTB must go.
Must go.
Ni lazima walete document.
DTB. Tunataka document.
Lazima walete document.
Sisi hatujali, tunataka DTB ije approve hapa, iseme document ni hizi na mtu aliokufa amefufuka kuja kutukua loan ni huyu, ndio tujue.
Ni lazima walete document ama wafunge.
Ngoja nizungumze kwa
Amesema sasa hivi, asema msifanye speech, asema msifanye speech. Asema tembeeni.
Tuweze tukaenda.
Wacha nipe ujumbe president, jamaa. Kidogo takapa ujumbe. Wacha nipe ujumbe president. Shami mzungumze. Wajua mimi silisimama jamaa. Sauti yangu zafika pia. Mwacha zungumze.
Kwa majina naitwa Shamim na tumekuja hapa leo tukijua leo tutapata haki yetu, huyu mama atapata haki yake, lakini kwa masikitiko makubwa kesi imeahirishwa kwa sababu muhusika ambaye anafaa hapa kama DTB Bank hakuweko. Sasa mimi nauliza viongozi kama Martha Koome, wewe ni mama mwenzetu, wewe ni mama ambaye unajua wamama wanapitia nini, uko wapi usimamii kesi? Miaka yote hiyo, miaka 14 huyu mama hajapata haki yake. Mpaka saa hii leo inaahirishwa kwa sababu gani? Mbona kesi zingine tunaziangalia sisi wamama, tunafuatilizia habari, tunafuatilizia mitandao. Mbona hizi kesi zingine mnaziamua kwa siku mbili tu ama miezi miwili? Hii kesi ya huyu mama ndio hamwezi kuiamua.
Mama, haki itatoka, usilie mama, haki itatoka.
Hatutaki, tunataka haki yake. Hatutaki, tunataka haki ya mama Nur Jezani.
Usilie mama,
Mbona kesi nyingine hii ya juzi mumeamua ndani ya miezi miwili, hii ya huyu mama peke yake ndio mnaifuatilia?
usilie mama, haki itatoka.
Nur Jezani power.
Wamama musilale, lale lale,
Nur Jezani power. Hatukubali, hatukubali, hatukubali.
Wamama musilale.
Kwa majina naitwa Faisal Sharif, hapa Mombasa wananiita Feruto. Kwa majina naitwa Faisal Sharif, hapa Mombasa wananiita Feruto. Ujumbe wangu nitarudi tena kumuomba, kumnyenyekea Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Dr. William Samoei Ruto. Tusifanye hivyo, lakini tumekuta Mombasa hapa kina mama hawajalishwi na viongozi wowote hapa. Ingawa tungepata viongozi wetu kama governor ama women rep ama nino mbunge ama ma MCA wasimame pamoja na huu mama, lakini sasa kila tunawafuata hawataki kusimama na huu mama. Ndio pale twarudi twakuomba tena, Mheshimiwa Rais, kumbuka tukufanyia kazi kutoka tukiwa Jubilee mpaka tukua UDA, tukahakikisha rais wa Kenya ni wewe Dr. William Samoei Ruto. Na kuomba, sikia sauti ya Feruto, sikia sauti ya kina mama wa Mombasa, ili kusudi umama apate haki yake, kwa sababu sio vizuri twaletwa kotini mara tuambiwa hakuna kesi. Kwa machache nasema shukrani.
Kwa majina naitwa Ustadh Jumaan Muhammad. Twasikitika leo kwamba tumefika katika koti tulioambiwa tufike, na jambo la masikitiko ni kwamba koti imeahirisha kesi hii mpaka tarehe 2 Disemba kwa kisingizio kwamba hawa watu wa Diamond Trust hawajafika. Lakini sisi tuwauliza jambo, je, ikiwa hawafiki ni procedure gani itachukuliwa? Lakini kwa bahati nzuri wakili wetu akasema kwamba procedure iliyochukuliwa sasa ni waandikiwe summons, na hiyo tarehe 2 wasipofika tena Disemba tarehe 2 iandikwe warrant of arrest. Kwa hiyo twamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie huyu mama kwa hali aliyonayo hivi sasa. Sisi vita vyetu ni huyu mama apate haki. Sina mengi ya kusema isipokuwa twamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie.